Mimi na maisha. Yaani nimechoka kabisa. Kitu gani lakini?
Yaani huwezi vipi? Unazungumziaje hayo mambo nje?
Yaani kweli mwanaume usiku hata na chembe ya huruma kwenye moyo wako. Wa kusema huyu mama ananivumilia, bado anaenda kuniongezea kaya nyingine.
Ah, inazungumzika mke wangu, njoo ndani.
Siwezi kukaa na wewe ndani. Yaani kwa hasira nilizonazo, naweza nikakupiga hata sufuria ya kichwa ukafa tu mimi nikaenda kufungwa.
Unatafuta matatizo sasa, au matatizo?
Haya yako kweli ni madogo. Uliotafutia ni madogo. Eti hazai hazai. Wewe tena jishikilie na kwambia ni umalaya wako ndio unayekuhangaisha. Mimi ninazaa na mtoto ninaye na unamuona unamlea wewe mwenyewe. Unataka kunieleza nini wewe nyauba wewe? Eh? Ukakaa ukasema mwanamke wangu mimi ananivumilia maskini ya Mungu. Angalau hata ngoja nimpe tafadhali. Unaenda mimi kuniongezea watu wengine.
Sasa mama, kuna nini jamani makelele hapa nje? Kwani hujamzoea tu baba?
Anazoea kama nyadundo huyo. Mtu mwenyewe nimemstiri maskini ya Mungu namuonea huruma.
Talaka nginja nginja ligi hapo kichwani. Talaka nginja ngi. Tuliza dada, tuliza bolo kiwanja kidogo. Amekuzingua nani? Alafu mimi dada nikwambie kitu kimoja sawa? Mimi nimesikia kelele kutoka huko. Mimi ya
Naona mmeongezana, naona mmeongezeka.
wewe kelele!
Naona mmeongezeka.
Kelele!
Naona mshaongezeka. Who is this guy causing my interview?
Atesa!
Unanida?
Nayo.
So, mimi nitampiga.
Dada, mwambie jirani yako nitampasunga. Nitakutula cha ukapi. Nitakutovunga wewe. Unaona wewe.
Na huyu halali na mimi chumba kimoja kama alivyosema. Huyu analala na mimi msibani.
Kitovu chako hicho.
Ndio.
Wewe huyu mamako mdogo. Na naye ndani. Si unanijua vizuri? Sijampiga nani mimi nani? Ati fisi fisi. Sijampiga nani ngili? Tembo.
Ah, baba, hiyo tembo umewadanganya. Amewadanganya.
Ada usiongee chochote. Mimi siongei na huyu mpangaji mwenzio huyu. Naongea na mwenye nyumba ndani na kulomea wewe sawa? Wewe mtoto mdogo wewe nitakutia kikomti wewe. Mtoto kama wewe. Amwamkie mwanangu. Wewe sema shikamoo. Sema shikamoo. Akuamkie mwanangu sawa?
Kaka, huu ndo usingizi wangu.
Oya wewe. Eh?
Huu ndo usingizi wangu na ndo shemeji yako.
Wewe mwamkie mjomba.
Sawa mjomba.
Mjomba na babako, mjomba na babako.
Huyo mpwa.
Babako si ndo kafundisha mjomba na babako.
Mpwa. Shemeji.
Niache, usiniguse.
Shemeji.
Usinishike na majasho.
Shemeji.
Usinishike na majasho.
Hamna shemeji mazuri ya shemeji yako.
Naenda kuoga.
Na kufanya masaji shemeji.
Na tena usiniwekee hivi. Nimekuwekea hivi vibaya. Ah, sema unataka nini?
Shemeji bwana.
Unataka kufanya nini?
Hamna. Sina chochote. Dada, dada, shemeji.
Unataka kufanya nini? Ah, nipige. Nipige, nipige mwacha umechamba. Wewe umechamba unataka kupiga.
Semela.
Ah, nipige.
Mwanangu mbona semela?
Nipige.
Jamani, nimewaita hapa.
Samani. Mlamu anapika kamletee maji.
Hapana, ana kuipiga hizo ni hasira tu.
Mbona kama chatu anafuka? Ipi?
Ndivyo alivyo, si unajua tena Mwenyezi Mungu aweze.
Au haja kubwa amemkuta, mbona kama ananyanyuka kidogo afa anaguna.
Hapana, ndivyo alivyo.
Hiyo akiwa anasema kuna kitu kinamtoka.
Hapana, si unajua Mwenyezi Mungu hawezi kunyima vyote. Mungu alivyomnyima urefu basi ndio kamjazia hasira ko.
Ah, mimi ni kwanza nashangae. Mimi nimetoka kula dodo na sina kitambi. Huyu mtoto mdogo ana kitambi. Huyu kumbe kajazwa hasira humu. Ndio maana. Huyu Mungu kamnyima tu urefu, kampa hasira tu, si ndio?
Ndiyo, hebu nisikilize kwanza. Mimi nimekuita hapa kwa swali lililotokea muda mfupi. Kiukweli kile kilichotokea hakuna mtu yoyote ambaye amependezwa nacho. Mimi najua wewe huna kosa lolote. Ilikuwa ni katika sintofahamu kwa sababu hata nilivyooana mimi na mume wangu wewe haukuwepo.
Nilikuwa niko Ulaya.
Ukatoka Ulaya. Ukatoka Ulaya. Ulaya wapi? Ukatoka Ulaya, katoka viazi Ulaya.
Mbalizi.
Hapo labda aseme hiyo.
Sasa.
Sikiliza mume wangu. Kwa hiyo sasa yote kwa yote mimi sitaki niongee mengi. Mimi naomba kwanza umuombe msamaha shemeji yako ili ya mambo yakae sawa, tukae kwa amani.
Kasema anataka mimi kunipiga? Ah, nipige.
Sasa ameshai.
Ah, mwacha nipige.
Baba, omba samahani.
Kukupiga na uwezo huo na ngumi mvululu. Mimi nimekuomba shemeji yangu samahani.
Ndo nili.
Mimi nimekosea, sawa bwana. Kijuba mama. Naomba samahani hapa. Naomba samahani mzee wangu.
Kwenye uwanja wangu unatamba.
Hapana.
Unatamba kwenye uwanja wangu. Anatamba kwenye uwanja. Ah, nipige. Nipige sasa.
Jamani.
Afike kilele cha maisha yake. Sasa nataka kufika kileleni.
Sasa kileleni wewe mwanamke.
Sasa mambo gani ya mume wangu unataka kunizalilisha hapa kupiga ili iweje jamani?
Ngoja nimdunde mtoto.
Piga.
Sawa.
Piga.
Sawa. Nipige.
Wewe na kudunda leo. Dada namba nimpige.
Nidunde. Mwacha nizibue.
Mpige tu.
Kofi la mpenzi aliuma.
Hii nimeuma.
Umeionaje?
Hii nimeuma.
Umeisikia imekuingia?
Mabao mangapi kanipiga?
Kio muelewa. Kila ukiambiwa mpaka upigwe. Ina maana mpaka upigwe.
Kwa nini bao la tatu utumie nguvu kiasi hiki?
Kwa sababu wewe usikii. Ina maana mpaka upigwe. Alafu kumbe nilivyogundua dada, wewe mume wako ni msengenyaji.
Yaani mimi nasengenya watu.
Kwa nini
Unamaanisha nini? Yaani kumaanisha nini mimi msengenyaji?
unanisengenya mimi na mwanangu?
Hebu fanye kwanza mambo yaishe jamani. Mbona mnakuwa hivyo?
Mimi ni msengenyaji. Nimefikia hatua ya kumsengenya mtu. Amua.
Shemeji usipanue makwapa.
Nimeoga.
Nyenyele, nyenyele.
Nimeoga.
Mbona mtoka nje mpenzi wangu?
Ah, mimi nimejiamulia tu nije kutulia nitulize kichwa changu maana da. Bora nipoe tu.
Vitu vingine vya kuongelea ndani mume wangu, sio lazima tuje kuviongea hapa majirani wavisikie.
Kwani si ushaongea Zuma, mtu si tumeongea na sima kulalamika. Hizo unapenda kila siku turudie mambo hayo hayo. Kwani mimi nalalamika mara ngapi na unajua mama mtu?
Mimi najua changamoto unazopitia, pia naumia. Natamani utoke urudi. Wenzio wanavyohangaika kwenye mabodaboda yao, kwenye mabajaji yao, na mimi pia natamani iwe hivyo. Basi nielewe mpenzi wangu, pesa itapatikana.
Ona wenzangu wana force road na kila siku wanarudi na hela. Mimi narudi hapa kinyonge afu mama mtu tunaitiana dharau tu, maisha gani sasa tunaishi? Kama tunaeti maisha rafiki yangu.
Tulia kipenzi changu, sawa? Tajua tutafosi, pesa itapatikana. Utaingia tu kwenye chombo kama kawaida. Kwani si unanipenda?
Zuma, unajua kama nakupenda.
Si unaniamini?
Nakuamini sana mpenzi wangu.
Basi endelea kuniamini hivi.
Basi sawa mpenzi.
We dada, kumbe wewe ndo Gen Z?
Ah, kamisa tajenzi. Kuna mtu namtafuta humu ndani. Mfupi mfupi tu unamjua?
Ndio, ni mjomba wangu.
Ni mjomba wako?
Ndio.
Basi kamuite. Kimbie.
Sawa, nimwambie nani anamwita?
Unajua zamani kuna majina wasikia wewe anajiita tembo, wewe anajiita simba, mimi nikajiita nyani bwana.
Ndio.
Mwenzangu ananiambiaje? Nyani haoni.
Nyani hao ni nini?
Nyani haoni bwana. Mungu anasijiite nyani, jiite kenge tu.
Bwana.
Asante eh. Mjomba, maji ya kunawa.
Baba mwenyeji. Mwenyeji.
Maji ya kunawa, babako ana shida. Babako sio mchoyo.
Mjomba, unaitwa kule.
Mwite mtu anko Kiingereza, kila tunafundisha. Kwani Kiingereza vidogo dogo unajua yes no anko. Mwite anko unaitwa kule na nani?
Anayeniita unamjua wewe?
Simjui.
Wewe umekuja leo wewe. Hata kamba hujakatika. Kamba mguuni hujakatwa. Unaanza ushaanza kwa mwenyeji.
Sasa usimseme mtoto basi muda wa kula na wewe. Unaambiwa usimseme mtoto wakati wa kula na susa mwenzio. Nimejichekesha dada. Kama nimetekenywa.
Hapa nimekaa.
Polisi. Polisi, polisi, polisi hao. Polisi hao. Wanamuita polisi kwa ajili ya kumuhoji. Mtoto mdogo amesuka nywele, ana ndevu kwa nini?
Waini.
Nenda kaongee nao baba.
Sasa mimi naondoka mke wangu. Hapa ni stop.
Kadi moja.
Nimehesabu hapa. Hapa nimekata ramani. Hii hapa Uganda, Kenya, Tanzania.
Kenya,
Hii inaingilia nani?
Msumbiji. Hapo nachanika.
Nenda basi
Msumbiji chanika.
Nenda
jamani.
Sasa.
Watu tuna njaa tukawa tunaangalia chakula hapa mpaka tukapata dhambi.
kweli kabisa dada.
Kwani hapa anayetoa hela ya chakula nani?
Ajalishi bwana.
Anayetoa hela ya chakula hapa nani?
Wewe baba.
Mimi ndo baba mwenye nyumba. Father house, Big Popper.
Popa.
Na nachora mpaka kwenye ramani, tulieni hapa.
Sasa kwa umeenda wapi jamani? Uko ndo umeitwa?
Kavurugwa huyo.
Ah.
Sasa hapa anachokifanya. Unasikia?
Baba, kuwa na stara.
Wanastaa mbwa wewe. Ina maana wewe huna adabu kujua baba yangu ni mstiri hapa. Mimi na vidonda vya tumbo mbwa. Dada, kwa nimfuatilie sawa?
Kitu gani bwana na matonge matonge huko mtaani lakini?
Mimi nakula, mimi nakula, ndio. Wanajua wewe kwa kula lazima akuulize hao. Mwezio kala. Bora wajibu. Kesi ya wewe ndani unajua. Kesi ya kunyongwa hii. Shukuru Mungu akili salama mzee. Mzee tukiroba kama viazi. Nakuja.
Jamani, kitu gani?
Wanaweza wakatekwa huko. Wewe unajua mambo ya uhaini.
We baba wewe.
Baby. Ah, nilikuwa nimeshtuka kweli. Nani ananiita kichochoroni saa hizi? Kumbe ni wewe.
Mimi nimekwambia gesi kwangu imeisha. Gesi imeisha na nina wageni. Wewe umejikiwasha tu uko ndani na mke wako cheusi.
Niliona ile message. Sema sasa nini? Mimi napenda tuko tunazungumza mimi na wewe. Tu level sit. Level sit. Levels. Kneel down. Baby, kneel down. Kikristo kidogo. Umeona sasa? Hapa hii inaitwa level sit. Ndio.
Mjomba.
Unajua nini?
Hey. Hey man. Hey. Hey. Hey man. Tia hela. Tuongeongee tia hela.
Peleke maua.
Sasampa. Sasampa.
Unajua nini bwana shemeji?
Eh? Hey.
Pale si kama last card kwamba niliweka stop namba 7.
Namba 7.
Sasa hivi nimetia 8 moja nikatia 8 ya pili.
Sawa.
Yani urudi afu uendelee.
Ah.
Endeleeni kula.
Hey. Hey man.
Mimi hapo unavyoniona nguo yenyewe kama nimevaa gagulo. Haina mifuko. Mimi hela yote nimeacha kwenye jinzi, nyingine iko kwenye nani? Kwenye simu. Wewe sasa nenda. Mimi huko mwenzio na wageni huko. Wamekuja na icha, wametoka vijijini huko mwa. Wamekuja na icha. Kwa hiyo wewe nenda. Mimi kila kitu nitakufanya sana.
Kwa mimi naenda, ila uje nyumbani kwangu leo ulipe gesi.
Sawa.
Mwisho sawa.
Hatulii tukiomboleza, mume wangu anarudi usiku kimya, simu imejaa majina, anasema kazi imemchosha, lakini harufu hainidanganyi. Anapita kama mgeni, hakumbuki nilivyoanza naye. Sasa najua thamani yangu, sifungi roho kwa mtu asiyejua.
Na mpenzi.
Umenishtua. Nilikuwa feeling record.
Una vituko wewe.
Bwana, mimi simu yako imenishtusha.
Ndio.
Umenipigia simu, oh, tukutane kwenye kile kichochoro, tukutane. Nimewahi kufika. Au umeniletea jibu langu?
Nimekumisi sana.
Mimi si bwana, mimi sipendi bwana hivyo mambo gani? Unakuwa kama unanidundishia chini, unanishtua injini.
Niko. Kwani hujanimisi?
Nasisimka.
Huja.
Wewe usifanye hivyo mwenzio.
Oh.
Mwenzio na muda mrefu. Bwana. Bwana.
Niambie.
Safi. Vipi ile jibu langu?
Jibu lako fresh tu wewe tu. Ila mpenzi, mimi hapa nina shida.
Ndio baby. Shida? Shida gani?
50,000 tu mpenzi wangu.
50. 50 kweli? Mimi hela ninayo. Nimetoka Mbeya kwa kupeleka maparachichi yangu. Ah, mzigo ninao. 50. Kwa hiyo nikupe 50.
Ndio.
Doni mie. Nimetoka Mbeya huko nimepeleka na karanga zile. Niko kama Mquraishi.
We.
Nipo Tandika pale.
Wezo. Vipi?
Shwari.
Fresh nini mbona sielewi? Wewe sogea.
Uelewi kitu gani?
Sogea huku unaomba sogea nini? Na wewe vipi sasa mambo gani mnafanya? Vipi hapo sogea huku? Tulieni ujue. Afu mpende kuniletea mapicha picha, afu mapicha sielewi ujue michezo mnaletea mimi. Huyu nani sasa? Usinijibu.
Usikie vibangua wewe Side.
Wewe. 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 Tulia kwanza. Ngoja ngoja tulia. Njoo. Gusa tena.
Naumwa ujue mimi naumwa. Hey!
Inuka, inuka, inuka. Wezu wewe. Wezu. Wezu. Hebu njoo.
Hasani Palianda. Kaka Hasani Palianda niti.
Zako nasikia ngale mama oh, nakuja. Nishameza mpaka mavidonge nakuja.
Aya, nishakuja. Kwa nitia nini?
Nimekuitia mdomo, eti mdomo. Unajua nikwambia kitu kimoja. Kuna unaweza ukasema kwamba huyu amenitia nini msumbufu na nini, lakini hapana. Unakumbuka nilikukuta na ule kifupi nyundo. Yule mtoto kwanza anasoma. Yuko darasa la 7. Tumemweka pale nyumbani. Ujue pale sio kwake. Afu amemuoa dada yangu. Cha pili. Cha tatu yule
Sasa mwanafunzi anamuaje dada yako?
eti ndo mchanganya kwa kutongoza kazi. Yule ndo shemeji anakaa na nani na dadangu mimi. Tumemstiri pale. Ile nyumba ni ya ukoo. Ambao mtu akipata matatizo anafanya pale, shughuli inafanyika pale. Tukasema bwana tumweke yule mtoto tumhifadhi. Sasa mimi nimejisikia jana vibaya. Eti naomba hela gesi, naomba hela gesi, si kodi. Yule hana kitu. Yule pale yupo tu kwa msaada wa watu wa Marekani. Umeelewa? Utasumbuka dada. Mimi nakupa tahadhari, sio kama nakutaka. Lakini nakupa tahadhari tu, usiwe naye. Mimi sikutaki. Kwa Mungu tena. Mungu saidie mimi. Mimi sikutaki hata kidogo, chepe chepe sina za kukutaka. Lakini yule usiwe naye. Ana mbele wala nyuma unavyomuona. Chochote kitu yule ana.
Ndio maana muomba gesi tokea wiki nzima saizi hanipi hela.
Ungemwomba moyo. Hapo ndo gesi. Ungemwomba figo yule angekupa. Yule achana naye, atakufezesha tu, mimi nakwambia ukweli. Mimi sikize mimi. Mimi ndo nafaa kuwa naye kitoto cha 2000. Mtoto HB. Siona nilivyo.
Hakuona.
Mimi niko vizuri, afu mambo ya hela mimi ana shida. Mimi sinachukua kodi mle ndani. Mimi nachukua kodi mwenzio. Nikichukua kodi nikikupa kuna shida. Kuna shida? Sasa je.
Hiyo baba muongo wewe naye.
Kweli, kweli nakwambia. Mwisho wa mwezi nakupa kodi.
Kawaida tunakwambia mimi sina aibu ujue.
Ah bwana, usinisukume bwana.
Sasa usisukume vipi?
Wewe vipi wewe?
Wewe unafanya watu wanadhalilisha.
Alafu jana mwanangu unajua, mimi nakuvumilia uje napambana kwa sababu yako kuna mambo yako ajabu ajabu jue.
Afu unaongea kishujaa au sio au usitoke sana.
Eh, yaani unanichanganya, unajua unanichanganya kwani si ulinituma wewe?
Unajua sisi usichezee drama. Afu nakwambia michezo unaofanya mimi sipendi. Mimi nakumba ufosi wewe nenda kukaa na watoto wadogo vichochoroni. Yeye anakupa nini sasa?
Wewe kumbe ushajua kama yule mtoto mdogo. Sasa kama mtoto mdogo wewe unaona nimezaa wapi? Wewe unaona tunafanya mapenzi pale sisi.
Kwa hiyo umeamua kunidhalilisha, si ndio?
Ah, wewe unaona pesa ajabu kitu gani cha kukuumiza yeye nafsi mpaka ukampiga baba watu yule.
Kweli taka kunidhalilisha sio?
Unajizalisha mwenyewe kwa sababu wewe ndio umenizalisha mimi, yani mtaa mzima unanipiga na sukuma sukuma. Wewe baba wewe, sikiza nikwambie dini. Sio unaongea sana kujifanyia mwanaume sana, umeelewa?
Tunaongea mambo ya maana.
Umeelewa? Hebu kwanza niangalie vizuri. Eh?
Wewe uone kama zile dharau au?
Ha? Kumbe wewe mjinga eh?
Zu. Zu.
Mimi najua naishi na mwanaume mwenye akili zake timamu.
Ndio usijivunie ukaninyanyasa kwa sababu nakaa kwako ukanionyesha dharau kama zile. Mimi sipendi dharau nakwambia. Sipendi dharau, sipendi dharau. Ni bora uniambie. Umeona bwana, mimi nitajua cha kufanya kuliko niletea dharau.
Kwani ulinituma nini? Usijifanye unanikolomea ukajionea kama mwanaume sana. Unajua hapo ulipo una shida mpaka miguuni zimekutawala. Alafu wewe unanituma mimi nipite kuitafuta 50,000. Mimi napita kuitafuta 50,000 mradi mume wangu fanyaje? Uhangaike. Yule baba mimi ndo nilimwona nikampa shida zangu. Nina shida 50,000. Baba watu wanakubali. Sawa, nitakupa 50,000. Tunataka twende tukatoe hela nikabidhi. Wewe unakuja unaita miivu yako pale fujo unampiga baba watu 50,000 inaitolea wapi? Ndio kesha ushampiga, kesha kasirika. Baba watu kaondoka na 50,000 zake. Ilo ulichokifanya sijakipenda.
Sasa wengine zinanipanga tu mama mtu.
Aibu naona mie eh. Nikupangaje?
Basi ungenielekeza kwa mambo yako hadi mimi nakuja nasukua hapo naona
Maskini wewe. Ah, nikuelekeze sasa ili uelewe. Mimi sina kazi. Mimi sina kibarua. Mimi sina bwana zaidi yako wewe mume wangu. Hapo unaponiona. Hiki kijumba chenyewe tunachoishi na skulu ni cha urithi. Wazazi wangu kama walijua kwa baadaye mtoto wao sitaki nipate shida. Wakakijenga hiki leo hii nyumba nimeachiwa ya urithi hapa tunaishi. Haya baba. Ndio usharibu pale. 50,000 inatokea wapi hapa?
kama.
Nahangaika kwa sababu yako, naenda kukuazimia 50,000 mimi kwa mtu unakuja unapiga ile kaka watu.
Basi ameisha samehe mpenzi wangu. Tunge tunapangana bwana. Sana pesa. Sana kwa
Sio kusameheana kirahisi rahisi kama unavyotaka wewe. Shida itakuwa hapo unaizalisha.
ndio umenuna mpenzi wangu.
Aya, mimi hapa nilipo hapa kodi yangu imeisha.
Haina shida.
Natafuta chumba nihame pale ninapokaa, maana kodi yangu imeisha afu mwenye nyumba anadai kodi.
Hilo mimi naliweza. Umeelewa? Hilo naliweza nalimudu. Si kwa pale na yule dogo nimemweka pale, nichague mawili. Nimfukuze na dada yangu akakae sehemu nyingine au una chumba kingine nikuweke wewe. Basi unaweza kukaa pale.
Nakaa.
Unakaa. Kina singboard hii, maji lakini nje ya kuvuta. Choo nje.
Utakuwa unanichotea.
Mimi tena sina shida. Kwa hiyo utakuwa unakaa pale. Sawa? Mambo ya kula mengine nitakuwa najua, singine nikanaiba chakula cha ndani na kugea wewe. Na kama unajihudumia mwenyewe mambo ya kula, lakini chumba kina shida kuanzia kesho. Utakuwa na 50,000.
Nayo.
Mimi nakuongezea laki. Utakaa pale sawa?
Sawa.
Haina shida basi. Kwa hiyo umenielewa? Umenielewa? Simu sina mwenzangu.
Sasa mbona simu unafua ila gesi utaitoa?
Ila gesi na simu ndo sina.
Haya, ngoja tuone.
Simu simekopa watu credit. Kwa nailipia tu muda wote. Nimeweka nyumba sasa imefungwa ndo nyumbani. Mimi nikwambie tu kitu kimoja sawa? Mimi I am creme. Kichwa kipo. Mimi na namba karibuni 60 ziko kichwani kwangu. Zote za waganga wangu ninazo hapa. Naomba nipe namba. Taikalili. Nitajie tu nitakalili. Au basi nimekumbuka. Niandikie kwenye karatasi. Sawa?
Haya, nitakuletea baadaye.
Haya basi. Ila ndo na baadaye uje kuangalia chumba pale.
Sawa.
Haya basi sawa. Ndio naondoka? Haina shida.
Narudi nilipotoka.
Haya. Yaani mlamu mchezo, mlamu umeutafuta mwenyewe. Yaani mlamu umeingia kwenye timing. Una manyanyaso kwa sababu ya nyumba. Yaani nanyanyasa mimi kwa sababu ya nyumba. Na dada yangu na mwanangu ndani. Kwanza nyumba kwanza subiri. Yaani wewe, Tunaiuza ile bila mwenyewe kujua. Tunakuuza ukiwa ndani. Na huyu akihamia pale. Mwanangu kijibu anambia kawaida na shangazi yake siku naruka.
Mambo hii kuendesha endesha magari bwana. Siku moja moja kidogo tunafanya mazoezi. Mambo. Kama ulichangamkii vile. Kama hujanipenda kumbe unanipenda. Unajua mimi nakuona toka unapotokaga shule pale. Mimi hapa na mimi nasoma hii shule ya nani Kipela. Na mimi niko hapo. Sekondari mwenzio. Umeona? Hata toka ninapokuonaga shuleni, sijui kilanja wewe mwenzangu. Maana mimi kilanja. Kipela pale mimi kilanja. Lakini mimi hapa mimi nakupenda. Nakupenda kweli. Umeona? Naomba mpaka mchana. Wewe apia, niapize. Niapize. Niapize hapa hapa. Umeona? Nichore msalaba. Kwa hiyo hapa mimi gari langu mkote kwangu. Basi tu. Basi tu nipo tu. Kwa hiyo nawe umenipenda? Umenipenda? Na kuona tu macho yako. Unanipenda lakini hutaki kuniambia. Niambie basi bwana. Chuchuchu, chochocho. Niambie basi wewe.
Harara. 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 Harara.
Mimi muda wote napoteza muda kumbe Google.
Kwenda. Nitakutongoza kila mtu yani asikujua.
Shoga yangu. Dakuona umekuwa kimya, shughuli ndio hiyo inakaribia kufika. Kijola kimeshinda kuchukua 20,000 shoga yangu, kweli unanitenga vibaya.
Shoga yangu, kwa nafikiri sitamani. Natamani saizi ningekuwa nishakupa hela kidogo. Ila na madhila ndugu yako, sina hata hela.
Wewe bwana usinifanyie hivyo.
Nisamehe tu dada yangu. Yaani mimi nataka nikupeleke ndugu wangu. Tena ninatamani kwenda kwenye shughuli tukacheze, tukatambe haswa. Lakini sina hela ndugu yako sasa hivi na mambo yamekuwa magumu dada.
Basi hapa nisikilize kwa makini. Cha kukushauri kachukue mkopo pate hela ya kijola.
Umekuja na akili zako timamu.
Katika vitu ambavyo nilikuwa nakusudia kukwambia, hicho ndio kimoja wapo.
Unasemaje?
Mimi nina shida 50,000.
Eh?
Nina shida 50,000.
Unasema kama vile wananizomea hivi. Ya kutosha.
Vipi mama? Ndio nakuuliza vipi, afu nakwambia kila siku mbona mambo yako yale yale?
Shoga huyu dadi. Dada kama amekuja hapa anaimba imba anafanya fanya hivi. Kwani huyu dadi ataka nini?
Achana naye huyo. Hivi kidogo.
Ana akili nzuri.
Wewe. Nisikilize. Huyu ni mke wa mtu. Mambo ya kukaa kaa kufanya fanya umbea mara mashughuli manini manini, mimi siyapendi. Tafuta sehemu wakusanye, fanya nao shughuli. Sawa, sio huyu. Huyu mke wangu Nazu. Mimi sipendi tuongelee kila siku jambo hili ili ujue. Afu mimi napanga na wewe mambo ya maisha yetu, unapanga kwenda kutunza. Yaani nakusikia kabisa eti ndio nitakuja kukuletea hiki na Zu. Tunaongea nini mimi na
Anakudugu huyu mwizi.
Ndugu wangu, nenda nyumbani tutaongea.
wewe.
Si
Mimi
Sikiliza wewe, ondoka.
umeanza
Hakuna shughuli, hakuna na tabia kumfuata mke wangu na kuja hapo na tavingwala ngwala every time, unajua ile. Mimi nashinda Zu, mtoe bwana, mimi ananichanganya, ujue mbele yangu ananitia ghadhabu tu.
sina hela ya kukupa kaka, ielewe. Mimi shoga yangu niondoke zangu letea usiku tu.
Toka, toka.
Huyu hapa mwizi.
Nenda shogangu tutaongea.
Toka, sina na jangu, toka hapa. Nenda jangu jangu nini? Zu, mara ngapi nakwambia mtu watu kama hawa na ni vipi kama hivi? Yaani unawaza shughuli mke wangu. Tumeongea mangapi na nalalamika mimi shida niliyokuwa nayo mimi uangalizi, ndio.
Ehe.
Shikamoo. Anko, shikamoo.
Uko wapi?
Kwa rafiki yangu.
Ina maana wewe siku mbili tatu tu umeshapata rafiki, si ndio? Hmm? Siku mbili tu mwanangu tumeingia kwenye mji huu. Ratiba ya kula unaijua, mimi nakutafuta mwenzangu tukale pale kwa watu. Wewe unazulula, hujui kama sasa ni muda wa kula. Haya, wakikifanya oh, si wewe unakula wapi?
Mimi nishakula. Ila sio kwa watu, kwa rafiki yake.
Eti eh? Ah, kumbe anakula kwa rafiki yake. Wewe umekuwa mroho sasa hivi. Sasa basi unanijua vizuri. Sasa
Anko, usimpige bwana, usimpige.
wewe mwanao, kwani mwanao?
Hapana.
Amchukue basi mwanawe.
Usimpige anko.
Mchukue wewe mwanao.
Hapana, usimpige anko, usimpige.
Mwanao. Mwanao, mwanao, umemsahau.
Hivi wewe alikwambia mimi sijaambiwa nani? Mimi niliambiwa tangu kwetu nilivyotoka. Somo yangu alipoteza muda wake kuniambia maneno yote, hakuna saa moja aloliacha. Wewe unataka kuniambia nini mpaka sasa nitakuelewa?
Tunaongea mambo mengi kuhusu maisha yetu, lakini unakuja kuonesha utumbo tu na ufanya afu nadhani mimi nitauchekea. Mimi mwenyewe naweza nikaishi nikamove on nikaangalia maisha yangu. Na kupanga mambo ya maana unakuja unaniletea dharau mama mtu, na kupanga unaniletea kinyago tu afu unakuja unaniongea broken unafurahi, si ndio?
Mimi nilikuwa najua ule msemo unasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Nilitegemea nyinyi wenye nywele nyingi ndio mtakuwa mna akili nyingi kutuzidi sisi.
Zeus, nitoe akili kwa sababu yule kinyago wako. Nakwambia sipendi mama mtu, afu unanikera ujue. Umenikera unazidi kunikera ujue Zu.
Hivyo kwa mwanaume una matatizo gani hapa kwa ovyo eh?
Tuangalie mambo.
Yaani nakuvumilia mpaka nakuchoka. Kitu ambacho unashindwa kukitafuta mimi naweza kukipambania nikakipata. Alafu unakuja unaniharibia. Mara ngapi unaniharibia mipango yangu inafeli kwa sababu yako? Eh? Tumetoka kugombana muda si mrefu. Aya.
Haya, kwa
Na shida 50,000, na shida 50,000, mimi nimeenda kutafuta 50,000, nataka nikamate 50,000, umekuja kumpiga baba watu. Anataka tujadili mambo mengine kabisa ya umuhimu. Nikamchomekea swala langu, na shida yangu 50,000. Yuko tayari kunisaidia.
hiyo kama nani?
Mdhamini. Si nikwambia sema mkopo. Alishakuwa kashaubeba udhamini, aende akanipeleke sehemu mimi nikapewa 50,000 nikupe wewe mume wangu. Hivi mbona ufadhiliki wewe? Nikubebaje? Nikubebe kwenye mgongo gani?
Sasa ungenielekeza tu kwa nini mpaka tunafikia huko? Kote tunatafuta nini sasa?
Lakini cha kukusaidia labda kitu kimoja sana. Nikatafute bwana huko nje.
Zu.
Nikadange nikupatie hiyo 50,000.
Unaona tena maneno yako yanaletea dharau. Unaona tena maneno yako yanaletea dharau. Yaani nisichokipenda wewe ndio unakifanya, si ndio? Ndio.
Na kama hutaki nifanye hivyo, basi nenda kaitafute mwenye 50,000 yako.
Ndio unachofikiria hivyo.
Sitaki kusikia kelele za hela undani. Iwe mwanzo na mwisho marufuku. Kapambane mwanaume.
Basi heri ndio hivyo Zu. Zu, usiniambie kauli hizo kwa sababu
Achana na mimi bwana, mkaushie babu.
Sasa toka ovyo ovyo. Maliza.
Mke wangu nimemkuta hapa. Nakuomba sasa nitafutie mbono na mnyonyo uje unikandekande mguu. Maana maumivu nayoyahisi hapa. Ah, sitamani kuyajua.
Hivi wewe unachukuliaje mimi? Hmm? Yaani umeondoka hapa asubuhi hujaacha hata senti 5 ndani. Alafu leo hii unaniletea drama zako hizo, eh? Nisikilize. Mimi wangu wako naujua vizuri tu, yaani ninauelewa. Huu ndivyo ulivyo, hivyo ulivyoumbwa na huu hapa ni mzima kama ulivyo. Sasa nashangaa huku umeshikilia alafu unachechemea huku. We.
Ah, mke wangu. Ng'ombe yao hujakuwepo. Yaani kweli mguu mbovu, lakini wameongezea tena. Wameugogojwa na hapa nahisi kuna chuma kimoja tayari. Kishafyatuka. Nimekutana mimi hapa na vibaka. Nimekutana na vibaka. Vibaka wakataka tubwage. Kaambia baridi, fresh, mimi siwezi kukabwa kinyonge. Mimi nikabwa kinyonge, wewe mwenyewe unanijua mimi. Toka enzi za uchumba. Mimi mnyonge sipendi ujue. Wakataka tubwage. Fresh, mimi nikasema fresh tutupe. Umeona karusha kakwepa, karusha kakwepa. Nikasema ubwege anijui, mimi nina tuzo ya mweleka. Ngumi taekwondo hadi mafunzo asieleweka. Nikasema uboya leo atabweka. Umeona sema ndo wakaiwai stand. Nimeitolesha. Wakaiwai stand.
Yaani ulikolala mimi nimeamka zamani za kale. Nisikilize. Yaani sasa hivi kaa ukijua hata wahenga wenyewe hatuwaamini vile vile na mpaka sasa hivi simu hawapokei. Kwa sababu hata sasa hivi maji yakimwagika yanazoleka vile vile na mambo mengine yanaendelea. Sasa sikia. Wewe ulikotoka huko ninajua ulichoenda kukifanya. Na hapo ulipokuja siwezi kukutegea wewe sikio nikakusikiliza kwa sababu kwanza wewe hapo uishi maneno. Ukienda kurudi unakuja na jambo jipya. Wewe unataka kuniambia nini? Eh? Hebu kwanza.
Nimekaa. Yenyewe.
Kumbe ya kwenda kula vitu umeipata, lakini mimi ya kuniletea ndani ya kuniachia hapa nile umeamua kuondoka zako, si ndio?
Nilipita tu hapo barabarani nikakutana na bosi Eli yule wa Chanika. Akaniambiaje, mdogo wangu hatujaonana siku nyingi. Basi kata hata nusu. Kinibu kile nusu tu ndio hii unasikia harufu. Hii harufu wewe mwenyewe unanijuaga. Mimi nakunywa, wewe mwenyewe unanijuaga. Nakujaga hapa mimi nimebebwa narudishwa nyumbani na kina Mijei. Mimi mwenyewe unanijuaga. Mimi sinywi kitoto. Nabebwaga mimi.
Ninajua ni wapi nitakapokugusa. Ingia ndani. Yaani nitakuja huko huko. Aende hapa yeye. Ah, usinishike, usinishike. Usinishike mimi nina udhu wangu hapa. Kaoga mipombe yako huko. Mtu ujionee huruma lakini ya Mungu. Mungu mwenyewe kakuumba dakika za jioni, lakini bado. Unaenda kumwambia nini Mungu wewe? Kwanza utakaa kwenye moto gani?
Dabie.
Vipi ule mpango wetu?
Pole. Kwa hiyo mwizi amekuibia.
Ule mpango wetu wa mkopo vipi shoga yangu? Mimi ndo nimekuja kuulizia hivyo.
Kaiba nguo zote.
Aliyeiba nani?
Mimi nakwambia binadamu wabaya.
Hanya kibetu tena umezidi shoga yangu. Hata kama ukisikia ulemavu wa masikio, hii imeshakuwa too much.
Pole. Na umemjuaje kwani mpaka akaja pale?
Uko kwenye mkopo tunakwenda lini shoga yangu?
Ah, hapa sasa nakuelewa. Hayupo yule kahaba kabia pale.
Uko kwenye mkopo ko, nataka unipeleke. Ndio nimekuja kuulizia ile swala inakuwaje shoga yangu. Maji yamenikaa hapa mwenzio.
Hapa naanza kukuelewa. Mimi hapa sina hata hela ya kukupa shoga. Sikwambia sina, fanya shughuli hela yote mwenzio.
Aisee, huyu sijui yule shemeji usiku anakutana naye vipi kwa staili hii. Hivi anaongea naye kweli huyu?
Nakupa hela gani? Sina hela, ningekuwa nayo ningekupa.
Nyakibetu jua unanichanganya juu. Mimi naulizia swala la kwenda kuchukua mkopo. Tunaenda au hatuendi?
Ah. Sasa pale nimeenda, nimekuta wamehama mbali sijui wapi.
Ndio fanye mpango utafute sehemu nyingine.
Ah, nifuatie kwingine.
Au hutaki kusindikiza kwenye shughuli yako?
Kwani hiyo taarabu kaiba nani?
Nyakibetu shaanza yaani unanichanganya. Yaani mimi naongea kingine hapo ananivuruga kichwa changu.